Bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wakupuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze, kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, narudia tena, mazungumzo yetu wiki hii ni African Football League. Mtu asikuletee habari nyingine yeyote ile. Akikuletea mipango yake, mwambie wewe, tazama msimamo wa ligi, unashika nafasi ya ngapi, kazungumze na wa chini yako. Sisi tuko juu, hatuna wa kuzungumza naye, tunazungumza na Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ndugu zanguni, jana tumetangaza ratiba ya hamasa ambayo tunakusudia uzinduzi wake tuufanyie katika fukwe za Coco, na nitumie nafasi hii mwenyekiti try again kukualika uje na nguo ya beach tuje tufurahie African Football League inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Itakuwa ni balaa kubwa siku hiyo. Kwenye AFL Simba Beach Bonanza tutakuwa na mashindano mbalimbali ya matawi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza ule umoja kuelekea tarehe 20 yetu. Na kesho siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana, baada ya kuswali Ijumaa tunaingia barabarani. Kesho kutakuwa na tukio maalum la upangaji wa draw ya makundi kwa ajili ya African Football League Simba Beach Bonanza. Zile timu zote ambazo zimejiandikisha kwenda kucheza kwenye bonanza letu pale Coco Beach, kesho tunakwenda kuchezesha draw. Yaani tunafanya vitu vya kisuper league, vya kikubwa kubwa, sio kufika pale alafu useme wewe utacheza na yule. Tunafanya draw maalum, draw official ambayo itakuwa mubashara Azam TV pamoja na vyanzo vyote vya habari vya Simba Sports Club. Dunia nzima ijue ya kwamba Simba wamefanya draw ya matawi yao. Na tukio hili tutaifanya Buguruni katika tawi la Nevada kwa Mnyamani pale. Waandishi wa habari mnakaribishwa. Wiki hii mtakuwa busy sana. Kwa hiyo kama unaweza kuaga nyumbani mwandishi, uage kabisa, utarudi tarehe 21 asubuhi kwa sababu utakuwa very occupied. Tuna matukio mengi na sio matukio ya kujaza kadi za kamera, ni matukio yenye mvuto ambayo watazamaji wenu watafurahia kuona. Yaani ni content zenye mvuto zinatoka Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho tutaanza na maandamano mafupi kutoka sokoni Buguruni mdogo mdogo mpaka tawi la Nevada Buguruni. Pale tutatimbulika kidogo, tatimua vumbi za kutosha, na baada hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la upangaji wa draw. Nitoe rai kwa matawi yote ambayo wanahitaji kushiriki AFL Simba Beach Bonanza, watume majina yao kwa Chiko hivi sasa, kwa maana ya jina la tawi, na ni muhimu likawa tawi rasmi ambalo linatambulika kutoka Simba Sports Club. Baada ya draw yetu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio itakuwa uzinduzi wenyewe wa hamasa. Hamasa itaanzia makao makuu ya Simba kwa maana ya Msimbazi. Tutatoka pale mdogo mdogo kwa maandamano ya magari mpaka Coco Beach. Tukifika Coco Beach pale itakuwa ni siku ya kufurahi wanasimba wote, siku ya kusherehekea wanasimba wote, pamoja na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuleta hamasa. Jezi mpya ya mnyama Itapatikana Coco Beach. Tiketi za mnyama zitapatikana Coco Beach. Kila bidhaa kuelekea katika mechi yetu itapatikana katika fukwe ya Coco Beach. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua kukata tiketi, tukutane Coco Beach kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Maandamano yatakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi pale Msimbazi Kariakoo. Ukichelewa unaachwa mdogo mdogo mpaka Coco, tunakwenda kufanya balaa letu pale. Ndugu zanguni wote mnakaribishwa. Baada hapo ratiba nyingine tutaendelea kujuzana kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kuelekea tarehe 20 yetu tumerejea tena kwa kishindo tukiwa na Shabiki Bingwa. Wale ambao wamewahi kucheza na kunufaika na Shabiki Bingwa wanaifahamu vizuri kabisa. Safari hii Shabiki Bingwa imerejea tena, na safari hii mshindi wa Shabiki Bingwa ambaye atashiriki atajipatia tiketi ya platinum na mazagazaga yake yote kwenda kumuona mnyama tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa shilingi 1000 yako unapata tiketi ya platinum yenye thamani ya shilingi 200,000, unakwenda kumuona mnyama. Cha kufanya ni kushiriki tu. Maelekezo yote ya namna ya kushiriki Shabiki Bingwa utaipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club. Lakini tutakuwa na draw live Azam TV kwa ajili ya kupata watu ambao watapata nafasi ya kwenda kuishuhudia mnyama. Hii mechi Simba dhidi ya Al Ahly, ndugu zangu, ukipata nafasi ya kwenda kuishuhudia hii mechi unapaswa kumshukuru sana muumba wako. Sio kila mtu anapata nafasi ya kwenda kwenye hii mechi. Ukipata nafasi ya kwenda kumuona mnyama dhidi ya Al Ahly, usiache kusali kwa imani yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wana bahati kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanahitaji kushiriki kwenye Shabiki Bingwa, maelekezo yake tutayatoa hapo. Lakini ukiachilia mbali tiketi, kuna zawadi fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 100. Yaani unaingia pale Benjamin Mkapa, wewe unafanana utajiri na Patrice Motsepe kupitia Shabiki Bingwa. Watu wewe. Baada ya kusema haya, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aje atupe neno, na baada hapo tuwe tumefikia tamati ya shughuli yetu, twende tukajiandae na African Football League. Karibu sana mwenyekiti.